Okay, mimi naamini uko poa, mchango nguvu kama dawa, kama kawa, kama kawaida. Okay, karibu tena katika Mauya Online TV na tuko wako siku leo ni Mivani Daddy ambaye tutaenda ndani ya dakika 6 hivi, au sio mtu wangu nguvu? Mimi naamini kila siku nakuleta surprise, la hiyo leo ni bombastic surprise. Ninapomaanisha bombastic namaanisha hichi ni kila kitu nyete alafu cha kwenda hivi, au sio? Okay. Mimi naamini kila mtu anafahamu kitu gani kinaendelea kati ya Mwamba Simba aka Diamond Platinumz na rais wa WCB aka Wasafi na Mheshimiwa Konde Boy, rais wa Konde Music Worldwide, au sio? Okay, mimi naamini siku nyuma hizi mbili ama tatu tuliona Diamond Platinumz akiwa amefanya kitu kimoja, aliweka story ya nyimbo yake mpya ambayo anategemea kuitoa, na yeye aliposti kama kuwajuza ndugu wa Tanzania pamoja na watu wa nje ya nchi kwamba ni kitu gani anahitaji kukifanya. Lakini tukaona siku hivi soon tu, yani tunaposema soon tunamaanisha hivi karibu tu, tukaona rais wa Konde Music Worldwide aka Konde Gang Mr Harmonize amefanya kitu kimoja, naye akaweka story nyimbo ambayo ni kama tunasema ameweka kibao cha kumjibu Diamond Platinumz. Sasa swali linakuja, je, kwani ni nani ambaye anabifu? Maanake kile ni kitu ambacho amefanya kama amemjibu Diamond Platinumz. Lakini mbali na hivyo, tukaona mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma bibie Jacqueline Ngonyani akiwa amecomment katika ile posti akasema kwamba yeye anamkubali sana Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye amefanikiwa kwanza kujitoa WCB na akaweza yeye kama yeye kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Sasa hili ni swala ambalo kila mtu alikuwa anajiuliza, je, ilikuwaje? Ikabidi wanahabari wamtimie timu bibie Jacqueline Ngonyani, naye akasema kwamba yeye anaishabikia kwanza, anashabikia timu ya Simba, lakini pia anamkubali Harmonize. Unaposema anamkubali yeye kama yeye anamuappreciate Harmonize kwa vitu ambavyo yeye kama yeye anavifanya. Lakini pia akasema kwamba yeye kila kijana ana uwezo wa kumwiga mtu kama Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu kwanza ni mtu ambaye anajiamini, na pili Harmonize ni mtu ambaye kwanza anaamini yeye kitu ambacho chochote anaweza kukifanya. Sasa tukiangalia mtaalamu huyu wa bedroom Mr Harmonize, Harmonize yeye kama yeye anasema kwamba yeye haimbi mziki wa ushindani, ila anachokifanya yeye ni kwamba anaangalia sasa hivi yuko wapi na anahitaji kuupeleka mziki katika level gani. Na Diamond Platinumz rais naye anasema kwamba yeye kama yeye haimbi mziki wa mashindano na wala hana bifu na Harmonize. Sasa hii swala linakuwa lina kaugumu hivi, linakuwa na yani sintofahamu ndani yake. Lakini swala ambalo liko online ni kwamba tunaendelea kufuatilia juu ya rekodi hizi, lakini taarifa ambayo ipo ni kwamba Harmonize ana uwezo wa kuachia kibao kipya muda wowote kuanzia sasa, lakini pia Diamond Platinumz pia ana uwezo wa kuachia kibao muda si mrefu, yani tunamaanisha kuanzia muda huu watu wawe tayari kupokea ngoma kutoka kwa Harmonize, lakini pia wawe tayari kupokea nyimbo ya Diamond Platinumz Simba. Sasa ukitaka kuangalia katika swala kama hili, bado kuna kitu ambacho kinakuja ambacho kinasema kwamba je, kati ya Harmonize na Diamond, je, kuna bifu ndani yake ama je kuna ka kitu ambacho kanaendelea? Ama kwa sababu ukija kuangalia kwamba Harmonize aliondoka WCB kwa maamuzi yake, alilipishwa na akakubali, lakini pia direct Diamond Platinumz alimruhusu jamaa aondoke. Sasa issue ambayo inakuja ni kwamba kuna kuwaje na uhusiano kati ya Harmonize na Diamond Platinumz, huku ukiangalia Harmonize yeye ndo mtu ambaye pekee tunasema amefanikiwa muziki wake kwa ujumla umetokea Konde, umetokea WCB. Sasa hili ni swala ambalo kila mtu anajiuliza, je, ikoje? Je, details kama hizi zikoje? Sasa ndo tunapokuja kupata jibu kamili kwamba Je, ni nani ambaye atakuwa ni mwamba East Africa kwa ujumla? E bwana, tuwe tayari kusubiri ngoma mpya ya Harmonize, lakini pia tuwe tayari kusubiri ngoma ya Diamond Platnumz Simba, au sio? Okay, mi nikwambie mtu wangu wa nguvu, usichoke kutufuatilia, au sio? Ila usisahau kusubscribe, na baada ya kusubscribe gusa alama kengele hapo. Ulikuwa Mr. Kako Vani Daddy, twende pamoja. Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.